Mpira wa kona inajazwa kona nzuri ndani, Zuberi Masudi Foba unamtoka mpira ule, bado kwenda kuanua kinu juani. Angalia namna ambavyo aliukosa mpira ule, aliugusa kidogo tu. Obrey Chola Chirwa naye kichwa chake hakikuwa kimelenga lango, kilitazama upande ambao goli lao linaonekana. Ameandika bao lake la nne. Obrey Chirwa alikwenda kucheza mpira ule ukaelekea upande wa goli lao, ni kama aliuokoa. Anasema wakati mpira wa Majalo unanyunyizwa ndani kule, kuna madhambi yalifanyika. Penalty. 1, 2, 3. Chirwa. Chirwa ana level scoreboard, anaweka kwenye kamba mkwaju wa penalty. Alikwenda akapiga penalty moja viwango kweli kweli, shuti la mwana ukome, licha ya kwamba alikwenda kujiweka rehani. Hapa ndipo ambapo inatafsiriwa kwamba madhambi yalifanyika. Nyota wa Geita Gold alisukumwa, alizongwa zongwa, akatiwa kashikashi, akaenda chini. Mwamuzi anatafsiri kwamba ni mkwaju wa penalty, na Obrey Chola Chirwa, penalty ya mwana ukome ile katikati pale ambapo alikuwa amesimama Zuberi Masudi, anapishana na mpira ule, na mzani unasoma 1-1.